Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Alhamisi ya Februari 14, siku ya wapendanao mwaka 2019. Tunakutana tena ili kuweza kupata muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imesema inasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa maana ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Imesema ikishapata uamuzi huo ndio itapanga hakimu wa kusikiliza kesi yao ya uchochezi. Hayo yameelezwa leo Alhamisi ya Februari 14, 2019 na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Kelvin Mhina wakati kesi hiyo ya kufanya mikusanyiko isiyo ya halali inayowakabili viongozi 9 wa Chadema ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa na Wilbard Mashauri ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Na tukitoka jijini Dar es Salaam, mtazamaji wa MCL Matukio, moja kwa moja tunaelekea mkoani Tanga ambako taharuki imezuka kuhusiana na mkazi aliyejenga nyumba katikati ya mpaka wa Tanzania na Kenya. Mwandishi wetu David Moses anayo taarifa kamili.
Amesema nyumba hiyo ipo katikati ya mpaka huo na baadhi ya vyumba vyake vipo upande wa Tanzania na vingine upande wa Kenya. Ameitoa kauli hiyo Alhamisi ya Februari 14 mwaka 2019, ikiwa ni siku moja baada ya naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro na naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji kutembelea kijiji hicho. Katika ziara yao hiyo, mawaziri hao walikumbana na changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na swala la mipaka. Katika maelezo yake, Juma amesema kuwa wao ni wakazi wa muda mrefu katika eneo hilo na hata huduma za kijamii wanazipata kutoka Kenya. Ameongeza kuwa licha ya kupata huduma hizo Kenya, lakini bado wao ni Watanzania.
Hapo uko wapi, unafanya shughuli gani na imekuwaje umejenga nyumba moja upande mmoja uko Kenya, upande mmoja uko Tanzania?
Jina langu mimi naitwa Juma Ali.
Aha.
Shughuli zangu mimi zilikuwa ni za uvuvi. Lakini sasa hivi ilivyokuwa kwa muda wa miezi miwili au mwezi mmoja sasa hivi toka tuzuie kuvua, sasa hivi nipo tu. Sivui, sifanyi kazi yoyote. Unaona? Ni kwamba nipo tu.
Je, kwa upande wa shughuli za kimaendeleo unapata kwa upande wa Kenya ama Tanzania?
Sasa hivi mwanzo nilikuwa nikipata kwa upande wa Tanzania, lakini sasa hivi kishughuli za maendeleo napata upande wa Kenya sasa hivi. Maana ndiko ninakofanya kazi.
Asante sana David Moses kwa taarifa hiyo. Tukitoka mkoani Tanga tunakuja tena jijini Dar es Salaam ambapo shirika la mawasiliano Tanzania TTCL limepewa siku 30 kuhakikisha maeneo yote ambayo hayana kadi au vocha za simu za mtandao huo linafanyiwa kazi. Akizungumza mara baada ya kutembelea shirika hilo leo Februari 14 mwaka 2019, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Mhandisi Atashasta Nditiye amesema changamoto hizo ni ndogo, zifanyiwe kazi kwa wakati.
Kutembelea makampuni ya simu hapa nchini kwetu. Nilianza kwa kuwatembelea Tigo, tumewatembelea Airtel, tumewatembelea Halotel na leo hii niko hapa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Kipekee nimepata faraja sana kuwatembelea hawa ndugu zetu wa TTCL kwa sababu ni moja kati ya wadau au ni shirika ambalo kama Tanzania kama nchi tunalitegemea sana kwa ajili ya mawasiliano ya uhakika sana kwa wananchi wetu wa Tanzania. Nimeshatembelea sehemu mbalimbali, shughuli zao, miundombinu yao iko vizuri sana, nimeridhika. Wanafanya kazi nzuri sana kwa kweli, na wameendelea kukua kwa kasi ambayo sisi kama serikali kiasi fulani tunaihitaji. Lakini ombi langu kwao, nimewataka waendeleze kasi ya kufikia malengo ya serikali ya awamu ya tano, ikiwezekana wakamate market share kubwa zaidi kuliko hii ambayo wameikamata sasa hivi. Kuna changamoto ndogo sana ambazo zipo. Ninawashukuru sana watu TTCL kwa sababu kwa kweli wamejitangaza sana, wamejitangaza sana maeneo mbalimbali, na ninyi waandishi ni mashahidi, mmeona wakijitangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, Na wananchi sasa wanaijua TTCL vizuri.
Na katika michezo na burudani, nembo maalum ya mashindano ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 AFCON Under 17 imezinduliwa leo saa 5 asubuhi jijini Dar es Salaam. Hafla ya uzinduzi wa nembo hiyo imefanyika katika ukumbi wa mikutano wa Uwanja wa Taifa jijini hapa chini ya usimamizi wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe.
Nembo hii imebeba vitu vikubwa vitatu katika nchi yetu na katika mashindano haya. Cha kwanza, imebeba dhana yetu ya utalii. Kivutio chetu kikubwa ambacho ndio alama ya Tanzania kimataifa ni mlima Kilimanjaro. Lakini pili, imebeba dhana ya uhifadhi. Hii ni ya utalii, lakini nyingine ya uhifadhi. Tumeambiwa ile jino la tembo au pembe ya tembo ambayo ndovu wengine wanaita.
Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti na tovuti za magazeti hayo. Utakapotembelea utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, alamsiki.